Wale wote wacha dini, wale wote wenye dini, wote ni kuwaua. Mnatakiwa mle chakula hiki mshibe, mwende mkaifanye kazi yenu vizuri, hakuna muda wa kupoteza.
Kwa jina la na wazazi wangu naitwa Shainesta Gibson Pesha. Kwa jina maarufu naitwa Kaisiki. Mimi ni mzaliwa wa Kagera, kijiji kimoja kinaitwa Izimbia. Babangu amezaliwa huko, ila mamangu ni mzaliwa wa Bwembe, Nshambya huko. Kutoka Nshambya hapo mbele panaitwa Bwembe. Nilikuwa mdogo, nilikuwa darasa la tatu. Nikawa naona watu wanaigiza kwa sababu mimi nimeanza kufanya sanaa mkoa wa Kagera. Kwa hiyo nikaanza kuona watu wanaigiza darasa la tatu. Kuna mwalimu wangu mmoja alikuwa anaitwa Mwalimu Onyango Ochora. Nikamuomba, akasema kwa umri mdogo siwezi kukuchukua. Kwa hiyo lazima nimuombe mama yako. Nikaenda nikamuomba mama yangu. Mama natamani kuigiza. Mama akanambia hivi, ukifaulu mtihani wako wa darasa la 4, kwa sababu kuna mitihani ya darasa la 4, nilikuwa naingia darasa la 4, utaenda kuigiza. Kwa hiyo nilifanya vizuri, nakumbuka kitaifa nilikuwa mtoto wa 6 kwa kuiwakilisha mkoa wa Kagera. Baada ya hapo nikamkumbusha mama yangu, mama ulisema nikifaulu vizuri tu nitaenda kuigiza. Basi ndo akanikubalia safari yangu ya kwanza. Nikaenda kufanya filamu moja ambayo ili trendi sana mkoa wa Kagera, ilikuwa inaitwa Mtandao wa Kuzimu. Nilicheza kama main character na nilikuwa binti Marikia darasa la 4 nakumbuka. Na idea ya hiyo story niliandaa mimi mwenyewe.
Ukiwa darasa la 4.
Nilikuwa darasa la 4. Kwa hiyo nikaandaa story, nikaandaa script. After hapo nikampa huyo mwalimu. Mwalimu akasema kwa uwezo wako umeandika story nzuri, ila nitakusaidia kuitengeneza vitu fulani. So ndio ikawa safari yangu ya sanaa imeanza darasa la 4. Wazazi wote wa Kihaya wana believe kupitia elimu. Kwa hiyo walikuwa wananidanganya, mtihani huu unaokuja ukifaulu ndio unaigiza. Kwa hiyo nikishamaliza kufanya mtihani ndio naenda kuigiza. Hivyo hivyo darasa la 4, la 5, la 6 mpaka darasa la 7. Nikaambiwa ili uendelee kusoma form 1 ufaulu. Kwa hiyo ufaulu wangu wote ulikuwa unatokana na idea kwamba ukifaulu vizuri ndio utaigiza. Kwa hiyo mimi nilikuwa naenda kuigiza baada ya mtihani. Matokeo ya mtihani yakitoka ndio naenda kuigiza.
Kuna namna ilikuwa inakupush kwamba inakufanya usome zaidi ya ambavyo ungesoma kawaida?
Sana. Yaani nilivyokuwa naipenda sanaa, yaani nilikuwa mtoto mdogo lakini nakesha usiku ili nifaulu nikaigize. Kwa hiyo yani imenitia nguvu sana na nilikuwa nafaulu. Isingekuwa hivyo sijui kama hata ningefaulu. Nilifika form 4. Baada ya kufika form 4 hivyo hivyo wazazi wangu wananiambia hivyo kwamba ukisoma ukimaliza. Sasa ilipofika form 4 tukawa tunajaza zile details. Nilifaulu faulu mzuri japo sio mzuri kivile. Lakini babangu akaniambia nikasome nursing, nikakataa. Nikaambia sitaki kusoma nursing. Akaambia na kusoma sanaa. Watu wanafanya sanaa, kwanza watu wa sanaa wana so baba ni ile jamii ambayo ilikuwa imemzunguka. Wakawa wanamwambia kwamba wasanii wana tabia chafu, wasanii wanakaa uchi, wasanii wanafanya hivi. Kwa babangu akaniambia, kutokana na hizo sifa ambazo watu wanazitoa itabidi ukasome nursing. Nikaambia mimi kwa kichwa hiki siwezi kumpiga mtu sindano, siwezi kuangalia ubongo wa mtu. Zaidi na zaidi baba mimi nitamuua. Nahitaji kusoma sanaa. Basi baba akawa amekataa, akasema basi kuanzia leo mimi sikuzai tena. Kwa sababu mimi ninachokisema ufanyeje utaki. Baada ya muda nikamwambia baba, I promise you, mimi sitaki kusoma nursing. Baba akasema nakupeleka kwenye sanaa ukasome. Usipopata ajira usinijue. Cha kwanza. Yaani baba kama amenikana kwamba sanaa haina hela. Kwa hiyo utakavyoamua fanya, wewe unataka hela yangu yote ya kupeleka nursing nikupeleke kusoma. Nikamwambia nipeleke kusoma, usipopata ajira usinijue. Yaani na usije ukawa mtoto tegemezi kwangu. Basi nikaenda kusoma na Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo, Tasuba, nipo Dar es Salaam huko maeneo ya Bagamoyo. Nikasoma, kanilipia ada, nikasoma directing, story and scripting. Nikasoma kwa sababu nilikuwa natamani sana kuwa director na pia nilitamani sana kuwa mwandishi. Kwa hiyo nikachukua certificate and diploma pale Bagamoyo. Baada ya kusoma kweli nilirudi nyumbani, maisha yalikuwa magumu sana. Mimi nilikuwa najuaga wasanii nikiona kwenye TV, naona wana hela, naona natamani nitakuwa Wema Sepetu, nitakuwa Ruru. He, kuingia huku mtaani ni kugumu. Kila anayekuona na kutaka ndo akufikisha kwenye hatima yako. Kwa hiyo hivyo nilipomaliza kusoma nikawa natafuta kazi, nikawa kama vile mzururaji hapo Dar es Salaam. Yaani kama wale wakota makopo, kwa Sababu mpaka shangazi yangu nilipokuwa nimefikia Dar es Salaam hakuamini kwamba sanaa inaweza ikanitoa. Kwa hiyo akanifukuza usiku wa manane saa 6 usiku Dar es Salaam. Kwa hiyo nakumbuka for the first time nimefukuzwa, nililala sehemu moja panaitwa benki pale Kibo baada ya kufukuzwa usiku saa 6. Kwa hiyo nikasema sio ndo nabakwa, sio ndo inakuaje, lakini kuna mtu alikuja akaniokota, akanipeleka sehemu kama mdada fulani alikuwa na huruma, akasema twende nitakusaidia. Ni story ndefu sana, lakini baada ya hapo nilirudi nyumbani. Babangu akaniambia kwamba ukitaka, yani wewe. Kwa hiyo nikarudi pale nyumbani nikaanza kufua, kuosha vyombo, yani nikawa mfanyakazi wa nyumbani. Mwisho wa siku nikaomba tena nirudi Dar nikajaribu. Kwa hiyo nikatoka tena pale nyumbani kwenye yale mateso, kwa sababu ilikuwa ukipika chakula ni wewe, kuosha vyombo ni wewe, yani kila kitu ni wewe. Dadangu alikuwa na shule, basi mimi ndo mfanyakazi wa pale shuleni, watoto, hizo heka heka nyingi. Basi end of the day nikaomba tena nafasi ya pili kurudi Dar es Salaam kujaribu tena.
Lakini tunaambiwa kwamba ukifika Dar es Salaam huko ndo kuna vikundi ambavyo vya wasanii mbalimbali wanaoigiza, kuna watu mbalimbali ambao ni rahisi kupata connection. Ilikuwaje ngumu kwako ikiwa tunaambiwa habari kama hizi?
Ilikuwa ngumu kwa sababu kila producer wa kiume anayekuona anakutaka kulale ndo akusaidie. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ngumu sana. Kila anayekuona una kishape kizuri, wewe tukifanya hivi unaweza ukafika sehemu. Kwa hiyo kila mtu anakuhitaji kimapenzi kwa sababu Syli ni mtoto wa kike, alafu maproducer wengi ndani wa kiume. Wa kike ni wachache sana.
Okay. Mtu anatamani kujua ilikuwa miaka gani hiyo, au ulikuwa na miaka mingapi wakati haya yanatokea, unahitimu chuo na kadhalika?
Nilikuwa mdogo, nilikuwa na miaka 19.
Mwaka gani?
Sio 2020 na 19, 20.
Okay. Umekuwaje KAISIKI sasa baada ya mitihani hiyo yote na kutokupokelewa kwa watu?
Mimi kwanza niliamini kupitia mimi kwamba naweza. Pasipo kuanza kutoa mwili wangu au kuanza kumpigia mtu magoti akanidharau. Kwanza nilikaa nikaangalia kwamba naweza kuandika, naweza kufanya kitu. Kwa sababu hapo nyuma nilienda kufanya kwenye makampuni mengi na direct naandika story, wanapata vikazi, wanapeleka Azam, mwisho wa siku anakuja ananipa 20,000, 30,000. Umeona? Kwa hiyo nikaona thamani yangu iko wapi? Mimi ni mwandishi. Nikaanza kuandika vitabu vya online ambavyo vilianza kunilipa kwa sababu viliangaliwa na Wakenya wengi sana. Nikaandika, nikafungua page ya Facebook ilikuwa inaitwa Kai Mtunzi. Nikaandika kitabu cha kwanza kilikuwa kinaitwa Penzi la Mzungu. Nikamaliza Penzi la Mzungu, nikaandika kitabu cha pili kilikuwa kinaitwa Joto la Mama Mchungaji, ikapendwa sana. Kwa hiyo nikawa ninauza vitabu kupitia online. Nilivyoona nimeweza kuandika, nikawa naweza kulipia hivi vihela vidogo vidogo, namkuta mtu ana simu, naomba nifanye, ananishuti, nampa labda 10,000. Nikaanza kutengeneza page yangu ya TikTok. Kwa hiyo nikatoa mashabiki wa Facebook wa vitabu wakaja TikTok.
Yaani kaka, sio kwamba mimi sijakuona. Lakini kwa nilivyokuangalia physical appearance, unajua mimi kwanza ni mwaya, ukisikiliza kwanza Kiingereza. Naangalia wewe, siwezi kukupa namba yangu ya simu. Ulivyokaa kama umekaa kama unataka kutoroka Tanzania. Sasa mimi sio kwamba napuuza. Elimu yangu hainiruhusu kukaa kusimama kuongea na mtu kama wewe, unaelewa?
Sister, mi
Usiseme sister, mimi siwezi kuwa dada yako. Siwezi kuwa na mtu ambaye anasema kwanza una elimu gani?
nisikilize kwanza kuhusu masuala ya elimu. Kwani elimu ni kitu gani kwani?
Sasa hivi duniani tulivyoendelea sasa hivi, analogy ilivyo, lazima useme kitu ukiwa una elimu. Sasa mimi ninavyokuona kama huna elimu yoyote ya kunisimamisha njiani.
TikTok nilikuwa naona kama nikiongea watu wanacheka. Nikiongea kidogo watu wanacheka, nikasema naweza kufanya kitu. And niliamua kutengeneza hivi ili nipate mashabiki kuwapeleka waone kile nilicho nacho. Ila nimefungua YouTube ambayo pia nina mashabiki huko. Nilikuwa na tamthilia inaitwa Drama ambayo niliandika mwenyewe na nimecheza mwenyewe pia, nimepata mashabiki YouTube. Nina tamthilia mpya pia itakuwepo inaitwa Satanic Connection ambayo ni tamthilia ambayo imehusisha mastaa wengi sana wa mle ndani ambayo ipo chini yangu. Kwa hiyo hii YouTube ilikuwepo. YouTube kwanza nilifanya kama asante kwa sababu support kubwa mimi naipata kwa Wahaya kubwa sana kuliko Waswahili.
Nafikiri kutokana na lugha unaoitumia, kwa sababu tunakuona zaidi pia una trend zaidi kwenye zile video ndogo ndogo ambazo unatumia Kihaya hasa kufasirisha kile ambacho unakizungumzia.
Mimi Kihaya natumia, ila watu wananiambiaje, KAISIKI unajua unavyotumia Kihaya utakuja kukosa opportunity nyingine nyingi za Waswahili. Kwa hiyo mimi nafanya nyumbani kuwafurahisha watu wa nyumbani. Mimi sitaki hizo connection zao za sijui wapi, sijui zimeenda wapi.
Mimi watu wa nyumbani wakifurahi mimi na nafurahi sana, kwa sababu kipindi naanza kuhustle kutafuta connection kwa kutumia Kiswahili sikupata support sana. Kwa hiyo huku ndiko ambako watu wamenipa support na wamenibeba mpaka sasa hivi. Support imetoka nyingi kwa sababu support nyingine nyingi napata nje ya nchi. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna watu ambao wapo nje wanafanya kwamba wanalipa, hajawahi kuniona ila ni mwaya tu, anapenda the way nafanya, nisipoposti ananipigia simu. Na hapa tu kwamba niko Bukoba nafanya kazi, support nyingi imetoka nje ya nchi. Ni watu ambao wapo huku. Sasa kama wananisupport, why nisiongeze nguvu sehemu ninakosapotiwa? Kwamba nikafanye kwa ajili ya Arusha, nifanye kwa ajili ya Morogoro, huku pananisupport. Na kama watu wanataka Kiswahili basi kipo YouTube, nafanya tamthilia mwezi wa pili na tamthilia mwezi wa kwanza na tamthilia, na pia filamu nyingine zinakuja zina lugha ya Kiswahili.
Sanaa ni ngumu kiasi gani kwa mtoto wa kike?
Ni ngumu mpaka sitamani mtoto wangu awe msanii kama nikizaa mtoto wa kike. Usipokuwa na msimamo utalala na kila mtu. Utalala na maproducer wengi. Kwa sababu nakumbuka kipindi ambacho yes, kwa sababu nakumbuka kuna kipindi ambacho nimefika Dar es Salaam, kuna producer mkubwa tu ambaye naweza nikamweka kwenye mabano. Aliona kwamba nina kiu, natamani, nafanya hizi kazi za Azam za mameneja dogo dogo zinaenda. Kwa akawa ameniita, njoo, akaniita simu moja pale kwa siku anaitwa wapi kwenye hoteli kubwa. Njoo. Sasa nimefika pale, kuna nani ananiambia kuna wasanii wakubwa wapo, sijui nini tena waonyeshe kwamba wanaweza uandishi. Kumbe ndio tabia yake, anaita wasanii ambao wanajitafuta ili akafanya nao mapenzi. Mwisho wa siku anakuacha hapo. Kwa hiyo muda akaniambia chumbani, nikamwambia mimi chumbani siingiagi, mimi chumbani kwanza siingie. Hata wewe cameraman gani unaniita chumbani siingie. Ndio slogan yangu, ndio mamangu alivyonifundisha. Kwa hiyo utalalwa mpaka dunia itasimama, itaanza kushangaa kama ni mtoto wa kike. Mimi nawaahidi kwamba mwaka huu nimeweka nguvu TikTok sana na mishia nguvu hii YouTube. Naomba support yao sana. Nitawatolea tamthilia. Yaani ninachokitaka mimi ni waone kwamba naweza kuandika kitu kizuri, naweza kutengeneza kitu kizuri, wahamie kwenye YouTube yangu. Mimi niwaambie kwamba sanaa kama comedy inahitaji muda. Tufanye biashara nyingine, lakini tupe, yani kazi zetu hizi za comedy tuzipe muda, alafu moyoni tuseme kwamba sanaa ni ajira.
Sio kwamba comedy ndo soko la ajira ambalo sasa hivi kwenye ishu ya tasnia kwa ujumla inaonekana kuja kasi.
Hapana, watu wana stress tu. Wala sio kwamba eti mbona Lamata na Jua Kali na inaenda. Watu wana stress. Hawataki vitu serious sana, kwa hiyo wanaamua ashapoteza muda wake, ngoja muangalie Kaisiki. Lazima sio kwamba anampenda Kaisiki. Watu wana mawazo, kampe mtu sijui amechomwa kisu, anaona naye hapa alipo ana stress ya jala, anakaa anachomwa kisu na yeye, mambo yasiwe mengi. Kwa hiyo watu wanajikuta wanaingia kwenye comedy. Alafu pia na comedy kuja kwenye mfumo wa simu. Mtu ana kasimu kake, sasa hajalipia kingamuzi, anahangaika na nini? Anaona bora tu aangalie. Ndio maana unajikuta watu ambao tunafanya kupitia simu tunaenda sana kuliko watu wa TV hivyo. Japo watu wa TV wanahisi kwamba ndio kwenda sana, lakini watu wa simu wanatembea sana.
Ma endorsement yataita lakini
Ya nini?
wadau wafanyabiashara wanakuona na unaitika sasa hivi wanakuita. Simu zinaitaita.
Hapana. Kiasi chake sasa ataniita mimi haya, labda niite nimtangazie CNN. Lakini hao wengine wataitwa na wengine. Bukoba wananiita ndio. Namshukuru Mungu. Kidogo mama ndo alikuwa na imani na mimi, lakini sio baba. Kwanza nilichokiamini kwamba siku nilitaka ni wa promise kwamba sintokuja kuvaa uchi kwenye mtandao. Na ndio kitu ambacho nimekitengeneza leo kwamba hakutokuja kuonekana mwili wangu labda paja sijui nini kwenye njia ya mtandao. Ili kuwa prove wazazi wangu kwamba hivi vitu havipo, cha kwanza, wala havifahamiki. Yaani kukaa uchi mara niko club, niko disco. Kwanza kitu cha pili, hawatosikia skendo yangu mbaya, nimepelekwa polisi, sijui nimepigwa chupa, sijui nimefanya vitu kama hivyo. Na tatu, baada ya mimi kupata vijiela kidogo, nilifanya shopping nyumbani kidogo kwa kuwabadilishia baadhi ya vitu pale nyumbani, nikamnunulia baba kiwanja. Ni vingi, ni vingi, havisemwi kwenye mtandao. Kwa hiyo babangu kidogo imani ikawepo, nikasupport, nikamnunulia pikipiki, nyumbani nikapabadilisha furniture za ndani, TV, kila kitu. Nikaamua kuwafanyia kwa imani yao kwamba naweza kupambana, ikawepo. Nilipomaliza nikasema na mimi ngoja nikajipambanie mwenyewe. Mimi sijui kwa kweli kuhusu kuolewa, sijui vitakuja lini. Mimi mashabiki zangu kwa kweli mtarajie kazi nakuja. Mimi ndoa mimi sijui.
Mimi sivijui kwa kweli. Niko single. Basi.